Mimi ni mwanga niliokuwa nikitafuta mtoto ndani ya miaka 9.
Umetafuta mtoto miaka?
9.
Aha.
Nikaenda kwa waganga, sikufanikiwa.
Ndio. Walikupa nini?
Wamenipa madawa ya kuchemsha, mairizi wakanifunga, nikaenda makaburini.
Walikuambia upeleke nini?
Nimepeleka kuku, mpaka mwingine nikaa nawaambia hivi, au kuku basi nigaieni na mimi.
Ndio. Subiri. Ulikuwa unaambiaje?
Ninawaambia au kuku nigaieni na mimi, maana napeleka kuku 7, 10 mpaka roho yaniuma.
Wanaona wanaanza kula, unaona.
Sasa naambia hivi, wewe huwezi kuruhusiwa kwa sababu hawa wewe ndio umewaleta kwa ajili yako.
Kwa hiyo wanakula, unawaambia nigawieni, wanakunyima.
Roho inaniuma. Nikaenda hospitali, kwenda hospitali nikapimwa nikaambiwa kizazi nacho, lakini sikubahatika kupata mtoto.
Ndio.
Sasa mwaka juzi mwezi wa 9 nikaja huku, kulikuwa na kongamano la wanawake.
Aha.
Nikaja nikahudhuria nikarudi.
Ndio.
Nikaja tena mkesha wa tarehe 31 huo 2023 kwenda 2024. Nikaja pale nikakesha, nikaandika maombi yangu. Kuna neno mtume ulilihubiri ukasema hivi, kila mtu aseme sijachelewa, kama ni biashara, ni kazi, kupata mtoto. Mtume lile neno nilitembea nalo, ndio ilikuwa ushindi wangu.
Ndio. Aha.
Kila mtu anayeniambia Neema, mbona upati mtoto, muda unaenda, namwambia sijachelewa.
Ndio.
Kila wanaponiuliza nawaambia sijachelewa. Mtume huwezi amini, mkesha wa mwezi wa 7 wa mwaka jana ule, kwanza aliandika maombi yangu nikasema ikivuka mwezi wa 6 kabla kama sijapokea ujauzito siendi kwa Mwamposa.
Ndio. Aha.
Nikawa nimekata tamaa. Mtume ule mkesha wa mwezi wa 7 sijatoboa, nimepata ujauzito.
Pigia Yesu makofi. Ha, una miezi mingapi sasa?
Sasa hivi na miezi 8.
Una mimba miezi?
8.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Furahi sana mtume Yesu.
Nani amekutendea?
Kila mtu ananiuliza umeenda kwa mganga gani? Naambia mganga ninaendani, wala simsafirii. Huyo ninaendani.
Mganga?
Huyo mganga uliokuwepo naendani ni mganga gani?
Wanamtafuta aliye ndani ya nyumba yako.
Naambia angalieni TV, sio kweli, kuna sehemu umeenda. Naambia sasa nyinyi kaeni na sio kweli, lakini mimi nina kweli ndani yangu.
Pokea na wewe. Njoo hapa. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume, siamini. Yaani leo kuja kusimama hapa siamini kabisa.
Amini tu sasa. Eh? Mpaka umekuja kusimama hapo.
Sijui nisemeje.
Njoo. Njoo. Umefurahi? Unatoka wapi?
Natokea Tanga.
Tanga.
Ndio.
Mmeo kafurahi?
Kafurahi lakini sijafunga naye ndoa.
Unataka kufunga naye ndoa? Lakini unaishi naye, hujafunga naye ndoa.
Naishi naye.
Unataka kufunga ndoa.
Naishi kivagara bagara tu, yani havieleweki.
Mnaishi tu hivyo hivyo. Kuna watu wanaishi kivangara vangara tunaongea. Mungu atakupa ndoa iliyo na mume wako baraka ya ndoa. Sema haleluya. Na ndio watu wengi wanaishi hivyo leo. Kwani umefunga ndoa wapi? Leo pokea baraka ufunge ndoa.
Today, receive your blessing. May you get married.
Kuna siku nitabariki ndoa zote ambazo hazijabarikiwa hapa.
There's a day I'll bless all the marriage which are not blessed here.
Kama unaenda kufanya sherehe utajijua mwenyewe.
If you're going to do a celebration, if you're going to take tea with 5 people, all of them will be blessed together.
Unaenda kunywa chai na watu watano utajijua mwenyewe. Zote zitabarikiwa kwa pamoja.